Lifti katika jengo la ghorofa la Millennium Towers Makumbusho jijini Dar es Salaam imeporomoka kutoka ghorofa ya 14 hadi ya kwanza na kujeruhi watu saba, wote wakiwa ni wanaume, huku sababu mbalimbali zikitajwa kusababisha ajali hiyo, ikiwemo lifti hiyo kuwa katika matengenezo siku za karibuni pamoja na idadi ya watu waliopanda kuzidi uwezo wake. Mwanahabari wetu Andrew Simbila na taarifa zaidi.
Tukio hilo linatajwa kutokea majira ya saa 4 asubuhi, ambapo akizungumzia jinsi hali ilivyokuwa baada ya kusikia mshindo mkubwa wa tukio hilo, mashuhuda wamesema.
Hali bwana ilikuwa ya taharuki, taharuki kubwa sana, kwa sababu tulisikia mshindo mkubwa mpaka nyewe tulioko chini huku tukashikwa na taharuki kubwa sana. Kwa hiyo kiukubwa taharuki ilikuwa kubwa.
Kusema kweli, mimi ni mfanyakazi katika jengo hili. Kishindo kilitokea kikubwa sana, tukashindwa kujua baadaye ni nini, na tukapata mshtuko kwa sababu mawimbi saa hiyo nayo yalikuwa yanatembea tembea, tukahisi jengo linaanguka au kulikuwa ni nini, tukakimbia huku na huku, lakini baada ya kugundua sio jengo, tukarudi hapa maeneo yetu ya kazi. Lakini kishindo kilikuwa kikubwa kwa sababu kuna kioo kilipasuka pale juu.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Albert Chalamila akizungumza baada ya kufika katika eneo la tukio, akatoa maagizo kwa vyombo vya usalama juu ya uchunguzi wa ajali hiyo.
Jambo hili tumefika hapa kuangalia, lakini kuna vyombo maalumu ambavyo vitatupatia majawabu kutokana na timu ambayo imekwisha undwa ili iweze kuchunguza kwa kina nini hasa kimepelekea hili kutokea. Lakini kwa hatua za awali zinaonyesha kwamba lifti imeporomoka kutoka floor si chini ya floor karibu ya 10 kwenda 14. Maana yake sasa taarifa nzuri ya kitaalamu tutaipata. Lakini pamoja na hayo, nitoe tu maagizo kwa vyombo vile ambavyo vinahusika kuhakikisha kwanza kunakuwa kuna uchunguzi wa kina, lakini mbili, wamiliki wa majengo haya kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kuhusiana na madhubuti wa lifti zao.
Kwa taarifa nasema lift ilikuwa ipo kwenye matengenezo baada ya wiki 2 nyuma. Kwa hiyo leo wanafanya testing ya hiyo lift. Kwa hiyo ndo taarifa afande ambayo tumeipata tangia tumefika hapa.
Na testing inafanywa kukiwa na watu?
Hapana afande.
Sasa mbona wanatoa taarifa za uongo?
Taarifa tumepata na taarifa sio sahihi. Testing zinafanywa pasipokuwa na watu.
ITV imefika katika hospitali ya Kairuki Mikocheni jijini Dar es Salaam kuzungumza na uongozi wa hospitali hiyo, ambapo mganga mkuu Dr. Onesmo Kaganda amethibitisha kuwapokea majeruhi yao ambao wanaendelea na matibabu.
Tumepokea majeruhi ambao inasemekana walikuwa kwenye lift na inasemekana walikuwa kwenye ghorofa ya 14, kwa sababu kile kitendo cha kushuka kutoka kule juu sana mpaka chini, alafu wakiwa kwenye lifti kidogo kinaleta msongo wa mawazo, na wengi walikuwa wanaonekana wana huo msongo wa mawazo, alafu walikuwa wako kwenye maumivu makali. Mpaka sasa hivi ninapozungumza ni kwamba hatuna mgonjwa yeyote au mtu yeyote aliyepoteza maisha.
Hili ni tukio la kwanza hapa nchini kwa lifti kukatika na kuporomoka kwa kishindo cha aina hiyo ikiwa inatoa huduma.
Ndio hali halisi katika ghorofa hii ya chini kabisa katika lifti hii ikiwa imefungwa utepe kuashiria kwamba hakuna mtu ambaye anapaswa kutumia kutokana na janga ambalo limetokea siku ya leo. Nikiripoti kutoka jengo hili la Millennium Tower jijini Dar es Salaam, mimi ni Andrew Simbila wa ITV.